Baadhi ya watu zaidi ya 60 waliuawa katika ghasia za maandamano hapa Kenya ambaye yaliandaliwa kati ya Juni 12 na Julai 7. Kulingana na mamlaka ya kusimamia na kuchunguza shughuli za polisi nchini Kenya, IPOA, vifo hivi vilitokana na polisi kutowajibikia majukumu yao ipasavyo kisheria au hata baadhi yao kuvunja sheria na kutumia nguvu kupita kiasi katika juhudi za kuwadhibiti waandamanaji. IPOA inaripoti kwamba sasa afisa mmoja wa polisi amefunguliwa mashtaka kwa kumfyatulia risasi mchuuzi wa barakoa Boniface Kariuki aliyefariki wiki moja tu baada ya kufanyia upasuaji wa dharura kutokana na majeraha mabaya ya risasi kichwani. Nalo pendekezo la Rais William Ruto kuwataka polisi kuwafyatulia risasi mguuni wenye kupatikana wakipora na kuharibu mali limekashifiwa vikali na wengi katika jamii, huku IPOA ikisema kwamba imepokea vyema maagizo ya Wizara ya Usalama wa Ndani kwa polisi kuhusiana na wakati gani ambapo polisi wanakubalika kisheria kutumia nguvu katika ghasia za maandamano. Maandamano hayo pia yamewagusa maafisa wa polisi. 171 kati yao walijeruhiwa kwenye fujo hilo kwa pamoja na raia 342. IPOA inasema kwamba imeshuhudia upasuaji wa miili 61 inayohusishwa na maandamano hayo, huku familia husika zikitaka haki kwa wapendwa wao waliouawa.